Pete kama pete, hasa kama hii niliyoivaa leo, na una bahati hii pete niliyoivaa siku ya leo imeandikwa kitu kinaitwa Khatama Suleimani. Unaposema Khatama Suleimani, hizi ni katika akhwasi nzito, huwezi ukaelewa mambo haya, inakuwa ni siri nzito sana. Kwa hiyo pete kama hii huwezi ukaenda nayo chooni, kwa sababu kuna pete nyingine zinaletwa na viumbe, yani jini anakuletea pete.
Ngoja. Kwa hiyo hii pete huwezi kuingia nayo chooni.
Na pete usio wengi sana hawaelewi. Pete pia zina energy. Pete zinaweza ikaweza ikakuprotect, ikakupa energy.
Energy gani sasa?
Energy nguvu, yani kwamba okay, energy mbalimbali. Nikisema usikike, kama mimi pete nilioivaa naweza nikaenda pahala popote nikasema na nikasikika.
We, hii
Hii nikikunyoshea tu hivi kidole mchawi unadondoka hapo hapo. Energy. Kwa hiyo sio ukiona mtu amevaa pete usio kama ni urembo, hapana, kunakuwa kuna energy, nguvu, kunakuwa kuna protection, kunakuwa kuna ulinzi ya kinga maalum unayokuwa nayo. Kwa hiyo pete zipo hizi. Ukiona mtu analialia na bweka bweka huko ana pete pete, huyo bado hajajua siri zilizomo katika pete.
Kwa hiyo hapo umevaa kitu cha ajabu hapa.
Hapa nimevaa kitu cha ajabu, wote wana pete, kumbe mtu ana jini maalum.
Usisahau kufuatilia PTV Tanzania. Mahali hapa ndio mahali pekee sana ambapo utakutana na stori za kufurahisha, utakutana na stori za wasanii, stori za viongozi wa dini mbalimbali na mambo mengi tu. Subscribe PTV Tanzania, hakika hapa ni mahali sahihi ambapo hupaswi kuhangaika kwenda sehemu nyingine. Shout out.
Nakumbuka kwa mara ya mwisho nilizungumza na wewe ukasema kwamba miongoni mwa pete ambazo huu unavaa kuna moja unapokwenda chooni, hiyo pete unaivua, unavaa unapotoka ama ukitoka chooni. Nikawa sijaelewa ile tafsiri ama maana halisi ya kwa nini inakuwa hivyo.
Ujue pete zina maana makubwa sana, na niliwahi kusema kidogo, na pia nami niliona comment bwana, hii pete Sharifu, ukitaka kwenda chooni unaivua inakuwaje kuwaje? Pete hizi zinakuwa na akhwas.
Ahwasi.
Pete zinakuwa zina dua, zinakuwa zina mambo mazito. Akhwas maana yake ni siri.
Ahwasi.
Kwa hiyo pete nyingine zimeandikwa majina ya Mwenyezi Mungu. Pete zinakuwa pia zimebeba viumbe, hapa nasema majini. Kwa hiyo pete kama pete, hasa kama hii niliyoivaa leo, na una bahati hii pete niliyoivaa siku ya leo imeandikwa kitu kinaitwa Khatama Suleimani. Unaposema Khatama Suleimani, hizi ni katika akhwasi nzito, huwezi ukaelewa mambo haya, inakuwa ni siri nzito sana. Kwa hiyo pete kama hii huwezi ukaenda nayo chooni, kwa sababu kuna pete nyingine zinaletwa na viumbe, yani jini anakuletea pete.
Ngoja. Kwa hiyo hii pete huwezi kuingia nayo chooni.
Na pete usio wengi sana hawaelewi. Pete pia zina energy. Pete zinaweza ikaweza ikakuprotect, ikakupa energy.
Energy gani sasa?
Energy nguvu, yani kwamba okay, energy mbalimbali. Nikisema usikike, kama mimi pete nilioivaa naweza nikaenda pahala popote nikasema na nikasikika.
We, hii
Hii nikikunyoshea tu hivi kidole mchawi unadondoka hapo hapo. Energy. Kwa hiyo sio ukiona mtu amevaa pete usio kama ni urembo, hapana, kunakuwa kuna energy, nguvu, kunakuwa kuna protection, kunakuwa kuna ulinzi ya kinga maalum unayokuwa nayo. Kwa hiyo pete zipo hizi. Ukiona mtu analialia na bweka bweka huko ana pete pete, huyo bado hajajua siri zilizomo katika pete.
Kwa hiyo hapo umevaa kitu cha ajabu hapa.
Hapa nimevaa kitu cha ajabu, wote wana pete, kumbe mtu ana jini maalum.
Hii pete inapatikana kwa njia zipi?
Pete zinapatikana kwa njia nyingi, hata Masai pia wanakuwa nazo.
Sasa nazungumza hii pete ambayo ukimnyoshea kidole mchawi anadondoka chini.
Hizi ni pete ambazo zimefanywa pia kafara maalum.
Oh.
Umechinjiwa kama ni ngamia au kondoo kuna manuizo unafanya. Hata mtu pia akihitaji, tunamwambia unavaa pete fulani, pata pete ima ya biashara au pete ya kuwa si kana kwamba una pete ndio unapata pesa. Mtu mmoja juzi anipigia simu, yupo wapi? Yuko Malawi.
Anaambia Sharifu, nataka pete ya utajiri. Nikamwambia unafanya kazi gani? Anambia hapana tu, sina kazi yoyote. Nikamwambia utafuta kazi.
Kwa hiyo anataka pete ya utajiri. Hana kazi yoyote.
Hana kazi. Kila hakuna kitu kinachopatikana katika mtelemko.
Mseleleko.
Mseleleko, kitonga wanaita. Maisha ni kupambana. We support to fight. Never give up. Tupambane.
Watu wataka pete.
Hata wewe uko hapo kwanza hivi na matumaini. Ulianza kwa kurekodi kwa kutumia simu, leo una kamera hapa sijui ya milioni 10 hii. Naona bwana. Allahu Akbar. Kwa hiyo maisha haya yanahitaji kupambana. Maisha yanahitaji kujituma. Maisha yanahitaji mapambano, yanahitaji ujitume ili mradi uweze kufikia malengo, ili mradi uweze kufikia pahala ambapo wewe unapahitaji kuweza kufikia, lakini huwezi kufikia pahala hapo kama wewe hujapambana. Unatakiwa ufight, unatakiwa upambane ili mradi uweze kufikia pale ambapo unatamania kufikia. Hakuna mafanikio yanayokuja kirahisi rahisi namna hii.
No. Kwa hizi pete unazo ngapi?
Pete ninazo nyingi sana.
Hizi pete.
Nina pete nyingi sana. Ukihitaji pete nitafute. Pete ya protection, kuwa na ulinzi, pete ya kuwa na energy ya kusema, ya kukubalika. Njoo. Na mimi pia ni mtu wa dua. Nashughulika na dua. Hasa ile kauli ambayo inasema mapenzi usilazimishe usipopendwa. Mtu kama umempenda umemuelewa, ila anaweka weka vikwazo vikwazo, njoo. Mimi ndani ya siku moja tunakutengenezea mahusiano yako.
Sema kweli.
Siku moja Anarudi.
anarudi.
Nina dua zinaitwa kumkumu ya habibi kamtanam. Ajaba lil muhibbu kaifa yanam. Njoo.
Kama wewe kijana ama wewe binti unasumbuliwa na mapenzi, yani mwenzako anakuzingua, anakupiga kona, ama ameondoka nyumbani, hataki kabisa na mahusiano na wewe, njoo muone Sheikh Sharifu Firdaus. Hapa ni suluhisho kabisa la mambo yote.
Una matatizo pia, umepima mani mausarini. Kuna watu wana changamoto, wanataka ufumbuzi, wanataka energy, wanataka nguvu, waje hapo ulipo sipo unapostahili kuwepo. Una changamoto mbalimbali za kichawi, za kijini zinakutesa, pressure isiyosikia dawa, malaria isiyosikia dawa, kisukari isiyosikia dawa, typhoid, ngili, nini, maradhi mbalimbali, njoo, sababu kuna ukimwi mpaka ya kichawi Sheikh. Kwa hiyo sasa watu hawa tunashughulika nao na tunaweza kuwatibu. Nambari yangu ya simu ni hiyo inayopita hapo ya 0689 360148. Hapa hapa PTV ukicomment mpele kwa Sharifu, watakuleta mpaka kwangu. Njoo tufanye dua. Mwenyezi Mungu ni mkubwa na Mwenyezi Mungu anatisha.
Usisahau kufuatilia PTV Tanzania. Mahali hapa ndio mahali pekee sana ambapo utakutana na stori za kufurahisha, utakutana na stori za wasanii, stori za viongozi wa dini mbalimbali na mambo mengi tu. Subscribe PTV Tanzania, hakika hapa ni mahali sahihi ambapo hupaswi kuhangaika kwenda sehemu nyingine. Shout out.